Leo mshukuru Mungu tena kwa kinywa chako siku hii ya kwanza ya juma, siku ya Jumatatu. Mwambie Mungu asimame na neema yake kwenye maisha ya kwako katika juma hili. Baba, ni asante kwa ajili ya asubuhi na majira haya na nyakati hizi za baraka ulizotupa kwa neema yako ya kimbingu. Ni huruma zako kuu na za ajabu kwamba hatuangamii. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu. Asante kwa ajili ya rehema hii kuu na ya ajabu. Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani, tunajiachilia katika mikono yako yenye rehema. Asante kwa sababu wewe ni Mungu okoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Umetulinda, umetuokoa, umetuponya na ajali zote za usiku na hatari zote za gizani, na umetuleta katika nyumba hii. Asante kwa ajili ya Jumatatu ya leo, e Baba. Tunajifunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani, roho zote za uasi, mamlaka za giza, nguvu za mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho. Tunang'oa mapando yote ya kipepo na hekima yote ya kuzimu na roho zote za kiganga na kichawi, tunazifunga na kuzitupa nje kwa damu ya Yesu. Roho ya mpinga Kristo na uasi na laana, tunavunja kila agano la mateso na roho za mateso katika maisha yetu. Maagano yote ya mateso yanayoondoa furaha kwenye maisha ya watu, tunavunja nguvu za giza na mamlaka zote za kuzimu kwa damu ya Yesu. Mungu wa majeshi, ufunike nyumba hii na uweza wako ajabu. Sante kwa ajili ya mafungo yetu ya siku 40 na maombi ambayo tumeyaleta madhabahuni pako. Asante kwa ajili ya siku hii ya Jumatatu. Tunasimama katika lango la muda, tunajiweka wakfu kwako na nguvu yako ya ajabu kapate kutuonekania. Pokea sifa na utukufu na heshima, Mungu wetu, maana utasema na kanisa lako waziwazi, wala hautanyamaza. Mjaze na mafuta mabichi na pembe yake ikafurike kama pembe ya Daudi. Mtumishi wako Mwalimu Emilian Katubayemo, na ukamtumia kwa pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu, kapate kumwonekania, aseme na ulimwengu katika zamu ya siku hizi chache. Bwana, mbariki aingiapo na atokapo, na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigia tena Bwana makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na ninayo heshima na kunyenyekea sana kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada ya masifu ya asubuhi siku hii ya leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ninyi mliopata neema ya kufika nyumbani mwa Bwana, lakini pia mamia kwa maelfu wanaoabudu nasi online. Hii ni ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mafungo yetu ya siku 40, na leo tunaendelea tena katika siku hii ya Jumatatu katika mafungo haya. Nimefundisha, sijafikia mwisho wala mafundisho hayajaisha, lakini nimechoka na nimemuomba mtumishi wa Bwana Mwalimu Emilian Katubayemo, kama alivyotangaza wiki iliyopita, atanipokea tena kwa muda, ataendelea pia na kudiscuss mada kubwa ya kitheolojia, na yeye amenikubalia kwa neema ya Mungu pamoja na majukumu yake mengi ili aendelee kuwepo katikati yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Mwalimu Emilian Katubayemo, na ninanyenyekea sana kukukaribisha mtumishi wa Bwana Mwalimu Emilian Katubayemo kwa ajili ya utume wa neno la Bwana asubuhi ya leo. Mwalimu Emilian Katubayemo ni mwalimu professional, ni mwalimu wa elimu na ni mwalimu wa Wizara ya Elimu, na amewahi kuwa kwenye daftari la Wizara ya Elimu kama mwalimu. Kwa hiyo ni yeye anafundisha, ni mwalimu na anasimama katika karisma hiyo ya ualimu na karakta hiyo ya ualimu. Na nikukaribishe sasa mwalimu kwa ajili ya utume wa neno la Bwana. Unajua kuna wengine tukisikia tukiita Mwalimu Emilian, Mwalimu Musa, Mwalimu Benjamin Abeli, wanafikiri kwamba tunawaita walimu hapa madhabahuni. Sio walimu wa madhabahuni, ni walimu professionally na wizara inawajua. Na mpige makofi kwa ajili ya walimu wanaotambulikana na Wizara ya Elimu.
Mungu akubariki sana mwalimu. Asante, karibu sana kwa utume wa neno la Mungu.
Pigie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Yesu Kristo wa Nazareth. Na asubuhi ya leo nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali na neema hii tena kusimama katika madhabahu hii tena, hasa katika mwisho huu wa mwaka. Lakini pia kipekee nimshukuru mchungaji kiongozi kwa kunikaribisha. Mungu akubariki sana baba kwa kunikaribisha kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini pia niwashukuru wazee wa kanisa na wote wanaoratibu ibada hizi za masifu ya asubuhi na jioni. Mungu awabariki sana kwa kutukaribisha, na tumepokea kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa. Sema amen. Alafu mwambie jirani yako tunaendelea. Nao wale wanawake wakaitikia na wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya akamchukiza. Akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezayo kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Alafu ule mstari wa 11 na wa 12 tusome wote kwa sauti kubwa. 1 2 3, twende ule mstari wa 11. Mara Sauli akautupa ule mkuki, maana alisema, nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akaepa akatoka mbele yake mara mbili. Sauli akamwogopa Daudi kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, ila amemwacha Sauli. Na tufunike macho tuombe. Mungu, asante kwa ajili ya maombi haya ya mfungo wa mwaka huu 2021 tunapojiandaa kupokea mwaka wa 2022. Asante kwa sababu unasema nasi e Bwana. Nami najiachilia mikononi mwako, unitumie kama upendavyo e Bwana. Weka mgojezi katika kinywa changu, nipe hekima na ufahamu na maarifa yatokayo kwako. Ninene kila ambacho kinatoka kwako e Bwana. E Mungu, tujalie tuweze kudaka kila ambacho umekikusudia katika wiki hii, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na watu wote tuseme amen. Tuseme amen. Somo tulilonalo katika wiki hii lina kichwa kinachosema mkuki wa Sauli. Hebu tuseme mkuki wa Sauli. Kanisa tuseme kwa sauti, mkuki wa Sauli. Na tuna kichwa kidogo kinachosema omba ili mkuki wa Sauli usiharibu tabasamu lako. Omba ili mkuki wa Sauli usiharibu tabasamu lako. Na ni mwendelezo wa somo ambalo Mungu ametusemesha kwa wiki mbili ambazo mchungaji amesimama hapa, na kwa hakika dunia nzima tumebarikiwa, na sisi pia tulifuatilia hatua kwa hatua, na tumeuona mkono wa Bwana kupitia neno ambalo Mungu alisema kwa kinywa cha mtumishi wa Bwana Dr. Eliona Kimaro, na ni neno la wakati ambalo dunia inahitaji kusikia hilo neno. Na kwa sababu hiyo pia wakati ninamwomba Mungu, Mungu alinipa somo hili la mkuki wa Sauli, mkuki wa Sauli. Na ni somo pia maalum au somo la muhimu hasa katika nyakati hizi ambazo tunazipitia au tunaziendea. Ni majira ambayo sio majira mepesi, ni nyakati ambazo tunamhitaji Mungu kuliko kipindi chochote kile ambacho tuliwahi kumtaka Mungu au kumhitaji Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu anahakikisha anazungumza na wewe hatua kwa hatua, ili usije ukasema kwamba Mungu hakusema. Na ndio maana anajitahidi kuzungumza na wewe kutokea kwenye kona mbalimbali.
ili uweze kujua aina ya nyakati tulizoko na namna ya kuenenda katika hizo nyakati na kupata ushindi. Sema amen. Na tunapotazama hili somo kwa dakika chache tulizonazo, nataka tutazame hoja kadha wa kadha asubuhi ya leo tunapotazama somo hili, alafu tutaomba tuweze kuondoka na tutakutana jioni. Jambo la kwanza, andika kama unaandika. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza nataka tutazame, andika, ni shambulio. Ni shambulio la tabasamu. Shambulio la tabasamu kwa Daudi linalotokana na mkuki wa Sauli. Ni shambulio la tabasamu kwa Daudi linalotokana na mkuki wa Sauli. Shambulio la tabasamu kwa Daudi linalotokana na mkuki wa Sauli. Na jioni nitaeleza vitu vingi sana hapa, lakini asubuhi hii nataka tu niweke maneno ya msingi ya utangulizi ili uweze kujua wapi tunaenda na uweze kujua pia kwamba somo hili ni muhimu sana, hasa katika nyakati hizi ambazo tunaziendea au tulizoko. Na hoja yetu ya kwanza ambayo nataka tuitazame asubuhi ya leo ni shambulio la tabasamu kwenye maisha ya Daudi linalotokana na mkuki wa Sauli. Na walio wengi tunafahamu kwa sababu tumekuwa tukisoma habari hii ya Daudi alipoenda kuwasaidia ndugu zake walipokuwa wanapigana na Goliathi. Yeye alienda tu kuwatembelea na kuwajulia hali walipokuwa wako vitani. Na alipofika kwenye uwanja wa vita akamkuta giant mmoja anaitwa Goliathi, na amesimama anajigamba, anajitamba na anayatukana majeshi ya Israeli. Na akasema kama kuna mtu anaweza kuja kupigana na mimi na aje basi. Na anasema nayatukana majeshi ya Israeli kuanzia leo. Na yule mtu akajigamba sana, akajitamba. Na Biblia anasema wale wanajeshi wa Sauli waliposikia maneno ya yule Mfilisti, walifika mahali mioyo yao ikayeyuka, na hakuna mtu aliyeweza kupambana na Goliathi, wote wakakimbia. Na Daudi alipokuja akakuta hawa ndugu zake au wanajeshi wa Sauli mioyo yao imeyeyuka, wote wamekimbia. Na Daudi anauliza kwamba kuna nini kinaendelea, wakamweleza huyo Mfilisti. Na Daudi akauliza, ehe, mtu atakayempiga atafanywa nini? Daudi akasikia juu ya ofa iliyotangazwa na Sauli kwamba yeyote atakayempiga huyu Mfilisti kwanza atapewa mke bure, atalipiwa mahari bure. Kwa hiyo unaoa bila kulipa mahari, sema amen. Na si tu kuoa bila kulipa mahari, lakini tu akaambiwa kwamba na maisha ya kwake na familia yatabadilika. Daudi akauliza mara mbili mbili, akasema mnasema kweli? Akasema hey. Basi akasema nipeni hiyo nafasi. Na hakikuwa kitu chepesi kwa Daudi kupata nafasi ya kwenda kupambana na yule Mfilisti, maana waliangalia umri wake, waliangalia umbo, uzoefu. Daudi hakuwa na mafunzo yoyote ya kijeshi kwa jinsi ya kibinadamu, lakini Mungu alikuwa ameshamwandaa kwa ajili ya vita. Alipambana na simba, alipambana na dubu. Kwa hiyo akamwambia Sauli, akamwambia hebu niache tu nikapambane na huyo Mfilisti, na yule Mungu aliyenipigania na simba na dubu ataniokoa pia na mkono wa huyu Mfilisti. Na haikuwa rahisi, lakini baadaye Sauli alimruhusu Daudi akaenda kupambana na Goliathi. Na alipopambana na Goliathi, Daudi alimwangusha yule Mfilisti. Na walipomaliza hiyo vita na kila mtu ana furaha ya kumwangusha yule Mfilisti, wakawa wanarudi nyumbani. Wakiwa njiani wanarudi nyumbani, Daudi kwake hakikuwa ni kitu ambacho kilimfanya labda ainue bichwa au apandishe mabega. Alijua tu ni kitu cha kawaida, amesaidia ndugu zake, amewaokoa na ile vita. Lakini Biblia anayosoma inaniambia waliporudi nyumbani walipokelewa na wanawake waliokuwa wanaimba na kucheza. Wanasema Daudi ameua elfu zake, lakini Sauli, Daudi ameua makumi elfu yake, lakini Sauli ameua elfu tu. Na jambo hili lilimkasirisha sana Sauli. Akasema kama wanamsifia huyu kijana namna hii, Kitu gani anachoweza kupata isipokuwa ni ufalme? Biblia inayosoma inaniambia roho ya wivu ilimvaa Sauli tangu siku ile, na ilipomvaa Sauli akasema, nitahakikisha nimemuua huyu bwana mdogo. Siko tayari kuona huyu bwana mdogo anachukua kiti changu au anachukua nafasi yangu ya ufalme. Na Biblia inayosoma inaniambia Sauli alishika mkuki, na ni mchana kweupe kabisa, hana hata huruma, hawazi juu ya maisha ya Daudi, hawazi juu ya familia ya Daudi, hawazi kwamba kuna watu wanamtegemea Daudi, lakini alishika mkuki akasema lazima nimuue huyu kijana. Na Biblia inayosoma inaniambia upako wa kukwepa au wa kuepa ulikuwa juu ya Daudi. Hata aliporushiwa mkuki mara ya kwanza, Biblia anasema Daudi aliepa. Haleluya. Na Sauli akasema hata kama umekwepa, najua mara ya pili hautakwepa. Akarusha tena mkuki mara ya pili, Biblia anasema Daudi akaepa. Na nakuombea asubuhi ya leo upako wa kuepa mishale ya maadui uwe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wanaopokea hapa wangempigia Bwana makofi na vigelegele, sema amen. Na kwa dakika tulizo nazo asubuhi ya leo, nataka tuangalie tu hoja hii moja, shambulio la tabasamu juu ya Daudi linalotokana na mkuki wa Sauli. Na unasema mwalimu, unazungumza kitu gani? Wakati mchungaji nasoma hii habari, nilijaribu kuvaa viatu vya Daudi na nikaona namna ambavyo na sisi Mungu alikutumia kutuokota kutoka maeneo mbalimbali ambako tulikuwa hata hatuonekani kama tuna kitu, tumezalauliwa, lakini ukatuita, ukatushika mkono, ukatutambulisha na tukauona mkono wa Bwana. Lakini ile furaha ya kutambulishwa na kuona mkono wa Bwana, nilijaribu kuingia kwenye viatu vya Daudi. Amemuua yule Mfilisti. Kumbuka ametoka kuchunga kondoo na ametoka kwenye maisha ya kudharauliwa, na hakuna mtu aliyetegemea kwamba kwenye maisha ya Daudi kuna jambo la baraka linaweza kuzaliwa. Na amemuua Mfilisti, ana furaha ya kumuua Goliath na anatabasamu ya kwamba from now maisha yangu lazima yatabadilika. Na yeye ana hilo tabasamu, hajawaza juu ya cheo, hajawaza juu ya nafasi. Yeye hajawaza kwamba kumuua kwangu Goliath kutanifanya nipate ufalme. No, yeye anatabasamu ya kwamba maisha yangu yatabadilika, na si tu maisha yangu, na maisha ya familia pia yatabadilika. Yeye ana hilo tabasamu. Na hakika alipotoka vitani anatembea yuko tu anacheka. Kila mtu anamshangaa, Daudi una kichaa. Ana furaha ya kumuua Goliath, na amemuua Goliath aliyeshindikana na majeshi ambayo yako well trained. Yeye hana uzoefu wowote ule, ana uzoefu wa kupambana na simba na dubu, na amemuua yule mwanajeshi Goliath. Yeye ana furaha, hajawaza juu ya cheo, hajawaza kwamba nitapewa nafasi, na wala hajawaza kugombea amuondoe Sauli kwenye nafasi. Yeye ana furaha juu ya kile ambacho kimetangazwa ya kwamba atakayemuua Goliath atabadilishiwa maisha. Yeye anatabasamu hilo, lakini kufumba na kufumbua, tabasamu lake lilishambuliwa. Kufumba na kufumbua, Sauli alishambulia tabasamu lake. Na unasema mwalimu, nataka uzungumze nini? Jioni nitazungumza sana. Wapendwa, si kila mtu atafurahia anapoona umepata kazi. Wakati wewe unafurahia kupata kazi, si kila mtu atafurahia. Wakati umechumbiwa, umevalishwa pete na unapita mahali na unatabasamu, maana kitu Mungu alichofanya hukukitegemea. Unaimba na nyimbo, hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, na unacheka na unafikiri kila mtu anacheka na wewe.
My dear, kina Sauli wengine umekaa nao asubuhi ya leo. Hebu angalia mwenzako uliyekaa naye. Mwangalia kwanza hata alivyokaa. Ukiona hajatabasamu ujue ni Sauli huyo. Tutakiane amani namna hii. Kama wewe sio Sauli, nitakie amani. Alafu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Na kabla sijamaliza asubuhi ya leo, nikupe kisa hiki ambacho sitakaa nisahau, na hakina tofauti na maisha ya Daudi na Sauli. Kuna kijana mmoja kwenye ukoo mzima alifanikiwa kusoma peke yake, na ukoo mzima walijichangisha changisha kwa ajili ya kumsomesha. Akamaliza digrii ya kwanza, akasoma digrii ya pili. Ili amemaliza hakukaa muda mrefu nyumbani, akawa amepata kazi. Ameingia kazini, Mungu akamsaidia akapata kibali, akakubalika kazini kila mahali. Na haikuchukua muda akawa amepewa na cheo nyeti ambacho kila mtu alikuwa anaomba usiku na mchana apewe kila cheo. Na sitasahau huyu kijana baada ya kupewa kile cheo hakumaliza hata wiki kwenye ile nafasi. Alianza kusikia shida ya miguu, miguu inamsumbua, miguu inamuuma, na baadaye akasikia maumivu ya kichwa. Ndani ya siku tatu ile hali, yule kijana akawa kichaa, akachanganyikiwa. Na ni kijana mwenye masters, anatembea mtaani ni kichaa, anapiga watu, amevua nguo, amechanganyikiwa. Na familia yake, ukoo mzima walifika mahali wanalia. Ni kijana wamemsomesha kwa kudunduliza, wamejinyima ukoo. Na ukoo wanasema maadamu huyu ameenda atasaidia na wengine waweze kwenda. Na amepewa cheo, kijana ana furaha na familia ina furaha, lakini hata wiki haikuisha lile tabasamu lilishambuliwa, kijana akawa kichaa. Na mimi nilikutana naye aje hii nafasi, anasema tulichofanya, tulichota nyayo zake, tukachukua na picha, tukaenda kwa mganga kule Tanga, kule Tanga kunani kule. Anasema tukazika picha yake, tukazika na nyayo zake, na tukasema from now, kuanzia sasa asionekane mahali popote pale. Na tukasema hata akili zake pia zisifanye kazi kuanzia sasa. Halafu yale mapepo yanacheka, yanasema nafikiri sasa ametuelewa eh? Tena yale mapepo yanapiga kelele na vidole yanafanya hivi, nafikiri sasa ametuelewa eh? Na yanasema hayako tayari kuona yule kijana anafanikiwa kuliko wao. Na yalipoeleza namna ile, nikaelewa ni roho za kina Sauli ambazo haziko tayari kuona wewe unafanikiwa kuliko wengine. Hatuko tayari kuona wewe unafanikiwa. Umekuja Kariakoo leo unafungua biashara, kesho unaenda China, kesho unaenda Dubai. Hatuko tayari. Na huyu kijana, asante Yesu, tulimwombea, Yesu akawa amemfungua. Na ni kweli alipoteza kazi, lakini baada ya maombi Mungu alimsaidia akapata kazi nzuri zaidi ya kwanza, na akapata mshahara mzuri zaidi kuliko ule wa kwanza, na tabasamu lililoshambuliwa Bwana akalirejesha tena. Wako wapo wanaonielewa asubuhi ya leo? Na unisikilize, inawezekana kabisa na wewe kina Sauli wameinuka, wanataka kushambulia kibali ulichopata ofisini, wanataka kushambulia biashara yako. Oh, katika wiki hii na 2022 hakuna mkuki wa Sauli utakao kupata. Wako wapo wanaonielewa hapa? Nasema mkuki wa Sauli hautakupata. Wako wapo wanaosema mkuki wa Sauli hautanipata? Hebu inuka, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haya, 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 haya. Waloge wanavyoweza, mabaya hayatakupata. Nasema mkuki wa Sauli. Wako wapo wanaosema ya kwamba mikuki ya Sauli haitanipata? Hebu sema hautanipata.
Sema kwa sauti, hautanipata. Halafu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Haya. Bwana atakulinda na mabaya yote. Nakwambia tabasamu lako halitashambuliwa na mikuki ya Sauli. Oh, sikwambii kwamba mikuki haipo, lakini watairusha kwako. Oh, asubuhi ya leo waambie tuna upako wa kuepa. Wako wapo walio na upako wa kuepa mikuki ya Sauli? Ningeona washindi hapa wanaonielewa. Sema amen. Wako wapo wanaosema uchawi wao hautanipata, ajali zao hazitanipata, maneno yao haya, sema hayatanipata. Nasema pokea, wanaopokea hapa. My dear Father, mikuki ya Sauli haitatupata. Haya. Waambie watu wawili watatu, mkuki wa Sauli hautanipata. Kuki haya. Walale wazi, walale uchi makaburini, wanaloga. Asubuhi ya leo waambie uchawi wenu hautanipata. Ucha haya. Sema amen. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Mwambie jirani yako, mwalimu anatoka Kigoma. Tikise kabisa, mwambie mwalimu anatoka Kigoma. Mwambie kama ni kurogwa aogope uchawi. Tumesharogwa sana, lakini Bwana alitusaidia, mabaya hayakutupata. Nasema mabaya hayakutupata. Wako hapa nao sema pamoja nami, mkuki wa Sauli hautanipata, mkuki wa Sauli hautaua tabasamu langu. Na tunaongezea, my dear Father, mkuki wa Sauli hautaua tabasamu langu. Wako hapa, ya. Sema amen. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Inua mikono yako juu, inua mikono. Baba, kama una neno la dakika moja hivi. Oh, amen. Inua mikono yako juu. Funika macho yako. Sema ee Yesu. Sema kwa sauti, wiki hii ni wiki ya maombi. Sema ee Yesu, asubuhi ya leo nimesimama kwenye madhabahu yako Baba. Imeandikwa, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Ee Bwana, ikiwa wewe ulishinda, na mimi nitashinda. Ikiwa Daudi alishinda, na mimi nitashinda kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo ninaamuru mikuki ya kichawi, mishale ya kichawi iliyotumwa kuua maisha yangu, kuua tabasamu langu. Sema ewe mishale, sema kwa sauti, ewe mishale ya kichawi, sema achia, sema kwa sauti, achia, sema achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, kataa hiyo mishale ya kichawi, kataa hiyo, kemea. Nataka kuona watu wanaomba, omba kwa kumaanisha kila mishale ya kipepo iliyoandaliwa kuua huduma yako, kuua kipawa, kuua kazi yako, kuua kibali kwenye ndoa. Haya, kataa. Rabashanda rabakoria rika rabashanda rabasika karabashanda. Nataka kuona watu wanaokemea, nataka kuona wanaokemea, nataka kuona wanaokemea. Haya, kemea, kemea. Risanda rabashata karabashanda. Oh, risanda. Baba, nawaombea watoto wako. Nyakati tulizo nazo, e Bwana, sio nyakati nyepesi, nyakati ambazo zimejaa wivu na hila, e Bwana, oh, na fitina. E Mungu aliye hai, kwa wingi, e Bwana, limemwagwa kwa wingi juu ya wenye haki. E Bwana, asubuhi ya leo tunakataa mikuki yao haitatupata sisi.
Na watoto wetu. Omba, omba, maanisha, omba, kemea, ndio. Inua mikono juu, inua mikono juu, inua juu kabisa. Sema Yesu, sema kwa sauti ya Yesu. Asubuhi ya leo, kila roho ya Sauli kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, Baba, hiyo roho ya Sauli ninaikemea. Toka, sema toka. Ewe roho ya Sauli, achia, achia, sema achia. Haya, kemea hiyo roho, kemea, kemea, kemea roho ya Sauli. Takuona wanaokemea. Omba, maanisha, omba. Rabasha karabasika, kemea roho ya Sauli. Inawezekana imeinuka kwenye biashara, kwenye ofisi yako, kwenye ndoa yako. Kemea hiyo roho. Haya, pambana, chochea, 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 chochea. Haya, ongeza, ongeza. Mabaya yoyote walioandaa juu yako hayatafanikiwa. Bwana atakusaidia. Haya, kemea. Rabasha karabasika karabashanda rapakorobosika. Kemea, kemea, sema toka, achia, toka, achia, toka, achia. Tuko nyakati za mwisho, my dear friend. Upendo wa wengi utapoa. Oh, na vita na maasi yataongezeka, na roho za kina Sauli zitainuka. Kemea hayo maroho, ndio.
Jehova, ni asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa sababu umesema waziwazi kila silaha itakayoinuka juu yetu haitafanikiwa, na wewe ni Mungu ambaye utatulinda na utatuokoa na mabaya yote. Asante kwa ajili ya maombi na asante kwa ajili ya ufunuo huu wa ajabu katika majuma haya machache ambayo utatupa neema ya kuwepo nyumbani mwako. Baba, saa imefika tunapoondoka hapa. Baba, ninaomba ulinzi wa jeshi la malaika na magari ya moto. Ruhusu utukufu na uweza wako wa ajabu uende pamoja nasi. Tangulia kuvuka. Mungu Mwenyezi, tunakusihi usikubali dhabihu na sadaka zetu, usipokee kwako mbinguni, e Bwana. Utubarikie e Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka zetu, na uwabariki watoto wako hapa, na uso wako uende nasi, nawe utatupa raha daima, katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Heshima na utukufu na uweza zina wewe Mungu wetu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Inua mkono wako, pokea baraka.